Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amesema kuwa Ukraine inazidi kuimarika huko Kursk, huku wanajeshi wake wakilipua daraja la pili katika eneo la Urusi siku ya Jumapili. Mapigano yanaendelea katika eneo la Kursk ambako Ukraine imekuwa ikisonga mbele tangu ilipoanzisha uvamizi wake wa kuvuka mpaka wiki iliyopita. Mashambulizi ya Kursk yameiacha Urusi ikijitahidi kupata eneo lake. Kiev inaonekana kuwa na malengo mengi na shambulio hilo, kutoka kwa kuongeza ari baada ya miezi michache hadi kunyosha rasilimali za Urusi. Msaidizi wa rais wa Ukraine alisema uvamizi huo ulilenga kuhakikisha mchakato wa mazungumzo na haki. Sehemu ya uwepo wa Kiev huko Kursk inazidi kuwa na nguvu na sasa tunaimarisha misimamo yetu, Zelensky alisema katika ukurasa wake wa kijamii hivi karibuni. Kama sehemu ya juhudi za kulemaza uwezo wa vifaa wa Moscow, vikosi vya Ukraine vilisema Jumapili vililipua daraja lingine juu ya mto Siem katika eneo la Kursk na mashambulizi ya anga. Usafiri wa anga wa jeshi la anga unaendelea kumminya adui uwezo wa vifaa na mashambulio ya anga ambayo yanaathiri sana mwendo wa operesheni za mapigano. Kamanda wa jeshi la wanaanga la Ukraini Mykola Oleshchuk alisema katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii ambalo lilijumuisha video inayoonyesha moshi mwingi ukifuka sehemu za daraja. Inakuja siku mbili baada ya vikosi vya Ukraini kuharibu daraja jingine juu ya Siem. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisema Ukraini imetumia roketi za magharibi kutekeleza shambulio hilo ambalo huenda lilitengenezwa na Marekani HIMARS. Kikundi cha ufuatiliaji cha Kiukraini cha Deep State kilisema Jumapili kwamba Kiev inapata mafanikio zaidi katika eneo la Kursk na ilishiriki picha tulivu kutoka kwa video ambayo pia iliwekwa na CNN ya kile ilisema ni kifaru cha jeshi la ulinzi la Kiukraine katika kijiji cha Olgovka kilicho karibu kilomita 20 sawa na maili 12 kaskazini mwa mji wa Sudzha. Vikosi vya Kiev vilichukua udhibiti wa Sudzha baada ya kuzindua uvamizi wao wa kuvuka mpaka mapema mwezi huu na wameanzisha ofisi ya kamanda wa kijeshi wa Ukraine huko. Jeshi la Ukraine linasema kuwa limechukua udhibiti wa zaidi ya kilomita za mraba 1000 za ardhi ya Urusi huku kukiwa na uvamizi unaoendelea katika eneo la kusini magharibi. Siku ya Jumapili, vikosi vya jeshi vya Ukraine vilichapisha video ya kile walichosema ni mifumo ya Sivalka ya kufyatua makombora iliyojishughulisha na operesheni za kupambana katika mwelekeo wa Kursk. Urusi imewataka wakazi kuhama maeneo ambayo mapigano makali yanaendelea. Mkuu wa wilaya ya Korenevsky ya mkoa wa Kursk, Marina Degtyareva, alitoa wito kwa wakazi ambao wameondoka eneo hilo wasirudi. Hali ya utendaji katika eneo la wilaya yetu bado ni ngumu. Raia wengine hawaachi majaribio yao ya kurudi nyumbani na hivyo kuzuia kazi ya jeshi letu, alisema Jumapili. Kurudi katika eneo hilo ni hadi sasa haiwezekani kwa wakazi wa eneo hilo na wakati mwingine husababisha majanga mabaya. Ninawaomba wakazi wote wa wilaya ya Korenevsky tuwe na subra na tuache wanajeshi wetu washughulike na adui, tusiingiliane na watetezi wetu, Degtyareva alisema na kuongeza kuwa mamlaka itawajulisha wakazi wakati ni salama wa kurudi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.